Sote tunatambua kwamba timu ya Simba Sports Club hii leo imefanikiwa kusajili ama kuleta usajili ambao ulikuwa unangojwa na watu wengi ama ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu baada ya kumsajili mchezaji kutoka pale Cameroon. Huyu si mwingine bali ni beki kitasa kabisa Malone ambaye amekwisha kutua Msimbazi na ametangazwa kuwa mlinzi ambaye atakwenda kuitumikia timu ya Simba. Tunatambua Simba waliachana na Joash Onyango. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, beki kitasa ambaye anakuja ndani ya Simba ni yupi baada ya Onyango kutimkia Singida Fountain Gate FC? Sasa huyu Malone yeye ni beki kitasa, na nikwambie tu kwamba huyu Malone yeye ni beki ambaye ana jina la utani wakimuita Ukuta wa Yeriko, ambaye amekwisha kusaini kandarasi ndani ya Msimbazi. Na Malone ni mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 1999 na moja ya rekodi ambazo amekuwa nazo ni kucheza timu ya taifa ya Kameruni ya wachezaji wa ndani kwenye misimu tofauti tofauti, lakini pia alikuwa ni mchezaji bora wa ligi ya Kameruni akiwa ameweka historia ama rekodi hiyo. Sasa imagine beki alafu anakuwa mchezaji bora, ni ngumu kidogo kuona hivyo. Lakini pia nikwambie kwamba Malone katika msimu uliopita kwenye timu ambayo ametoka Coton Sports, yeye alifanikiwa kutoa ubingwa ligi kuu ya Kameruni akiongoza timu hiyo kama nahodha, akiwa amecheza mechi takribani zote. Hivyo sasa amekwisha kutua Simba. Hakika hapa Simba wanakuwa wamelamba dume, kama Ahmed alivyokuwa akisema kwamba huyu mchezaji ambao wanamshusha atakuwa amana. Ana rekodi hizo tofauti tofauti, lakini pia ziko rekodi zake nyingine zile ambazo amepitia, lakini tu moja ya rekodi ni kuongoza timu yake ambayo alikuwa akicheza kutoa ubingwa wa ligi nchini humo, lakini pia amecheza kwenye timu ya taifa ya wachezaji wa ndani huku akiwa na rekodi ya kuwa mchezaji bora. Hivyo sasa anapokuja Simba, Simba wanakuwa wamelamba dume. Lakini nawe pia unayo nafasi ya kutuandikia comments yako ukutuambia kuhusiana na sajili hii. Je, Simba wamefanikisha kuziba lile gepu baada ya kuachana na Joash Onyango?